Majangili wanne wakamatwa na nyara za serikali mkoani Kagera. Mwanamke auawa kwa kunyweshwa kinachosadikiwa kuwa sumu kwa mganga wa kienyeji. Na katika michezo, licha ya kipigo cha Simba hapo jana, waziri wa michezo awataka wachezaji kutokata tamaa. Habari za kutwa mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Odana Madai. Karibu sana. Jeshi la Uhifadhi wa Wanyamapori na Misitu kwa kutumia kikosi cha askari wa hifadhi za taifa za Ibanda, Kyerwa na Rumanyika Karagwe mkoani Kagera wamefanikiwa kuwakamata watu wanne wanaotuhumiwa kuwa majangili wakiwa na nyara za serikali ikiwemo meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilogramu 9.15, vipande vitatu vya ngozi ya nyati, kichwa cha fisi na silaha mbili aina ya gobole zikiwa na risasi tatu za kienyeji. Mwanahabari wetu Gibson Mika anaripoti kutoka mkoani Kagera.
Kamishna msaidizi wa uhifadhi ambaye pia ni mkuu wa hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe, Charles Ngendo, amesema watuhumiwa hao walikamatwa wakiwa na nyara hizo za serikali katika kijiji cha Muungano na Rusahunga, wilaya ya Biharamulo.
Haya ni meno ya tembo, na hivyo inaonyesha kwamba jangili hawa waliua tembo na pengine wameua tembo wengi zaidi ya huyu mmoja ambaye meno yake yako hapa. Gobole hizi ndizo ambazo zinatumika kwenye ujangili, na kama mnavyoziona zina uwezo wa kuua tembo. Kwa hiyo ni silaha ambazo za kienyeji, lakini zinafanya uhalifu mkubwa sana kwenye maeneo yetu ya uhifadhi. Kamata kichwa cha fisi kama mnavyokiona. Tumekamata vipande vitatu vya ngozi ya nyati, vipande vitatu kama tunavyoviona. Kwenye tukio hili pia tulikamata ngozi ya fisi, fisi madoa madoa kama mnavyoona. Kwa hiyo hizi ni biashara zinafanyika za nyara za serikali.
Wajiepushe nalo na washirikiane na Shirika la Hifadhi za Taifa katika kulinda na kuhifadhi wanyama wetu ili faida zinazotokana za wanyama zipatikane.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi wa jeshi hilo William Mwampagare amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na askari wa uhifadhi wataendelea kufanya misako katika maeneo ya hifadhi za taifa ili kulinda rasilimali zilizopo mkoani humo.
Tunao wanne ambao tumewakamata ambao wanajihusisha na ujangili huu, tutahakikisha tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Wanaoshikiliwa ni pamoja na Rafael Rugaira, Fikiri Simon, Majaliwa Charles na Warua Rupiria, wote wakazi wa wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Nikiripoti kutoka hapa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, anaitwa Gibson Mika wa ITV.
Asante sana Gibson kwa taarifa hiyo. Bi Monica Patrick mwenye umri wa miaka 31, mkazi wa wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu, amedaiwa kuuawa na mwili wake kutupwa kwenye kichaka kilicho ndani ya maji eneo la mtaa wa Kinyang'wena, manispaa ya Musoma mkoani Mara, baada ya kudaiwa kunyweshwa dawa inayosadikiwa kuwa sumu na mganga wa kienyeji ili imsaidie kupata fedha nyingi katika shughuli zake za uchimbaji wa madini. Jacqueline Masinde anaripoti kutoka mkoani Mara.
ITV imefika katika eneo hili na kushuhudia umati mkubwa wa wananchi ambapo wanazungumzia tukio hili.
Inavyoonekana huyu mtu ni mtu mzoefu, ni mtu alikuwa ni na mambo tuseme kama ya kishirikina. Maana anapokuwa na mambo ya kishirikina, kwa hiyo alikuwa anafanyia watu madawa pasipo kujitambua. Inaonekana amekuja na huyu mama mpaka hapa, amemtendea alivyomtendea mama kujitambua mpaka alivyofikia hatua ya kufa, akamweka humo kwenye kichaka humo.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kinyang'wena Selemani Makanja amethibitisha kuwepo kwa tukio hilo katika mtaa wake na hapa anaeleza.
Tukio hili linahusishwa na imani za kishirikina. Kuna mganga inavyoonekana mganga huyu alikuwa anamshughulikia huyu mama Katika masuala ya matibabu, lakini katika kumshughulikia ndio hivyo kama amemnywesha dawa iliyosadikika kwamba ni sumu.
Kufuatia tukio hilo, wananchi wakaiomba serikali kuharakisha mradi wa maji taka unaotekelezwa katika eneo hilo ambalo kwa sasa limegeuka maficho ya mauaji kutokana na kuwa na vichaka vingi.
Huu mradi umekuwa kama ni machimbo ya wahalifu. Sasa tunaomba serikali kama kuna uwezekano wafanye haraka huu mradi uishe, kuepusha mauaji ya kila leo. Sio mara ya kwanza, yani ni kama safari ya tano ya sita.
Wa jeshi la polisi mkoa wa Mara Longnast Bashibwamu ametafutwa kuzungumzia tukio hilo kwa njia ya simu bila mafanikio, huku akituma ujumbe wa simu na kudai yuko safarini. Hata hivyo, kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoani hapa Augustine Magere, ambao wamefanya kazi ya kuopoa mwili huo ndani ya maji, akazungumzia tukio hilo.
Jioni tulipokea wito wa maokozi eneo moja Makoko Ziwani, kata ya Mwisenge, wilaya ya Musoma mjini, mkoa wa Mara, kuwa kuna mtu amezama maji. Kikosi kiliondoka eneo la kituo kwenda kwenye eneo la tukio na kikashirikiana na jeshi la polisi katika sehemu hiyo, wakabahatika kuokoa mwili wa mtu mmoja ambaye ni jinsia ya kike aliyesadikika kwa jina la Monica Festo Patrick mwenye umri wa miaka 31. Kazi yake ni mwalimu, kabila ni Mchaga, inasadikika alikuwa akitokea wilaya ya Itilima.
Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa Kinyang'wena ambapo tukio hili la kusikitisha limetokea kutoka mkoani Mara. Jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.
Asante Jacqueline kwa taarifa hiyo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema. Amen. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said amesisitiza kuwa Zanzibar itaendelea kufungua milango yake kwa wadau wa utalii ambao wanatumia jina la Zanzibar kujitangaza kwa vile kuna faida kubwa inayopatikana. Tuungane na Faruk Karim kwa taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Mheshimiwa Simai Mohamed Said ametoa msemo huu wa serikali wakati akizungumza na vyombo vya habari na wadau wa utalii katika mkutano wa kutangaza kuwepo tamasha kubwa la utalii la Kili Fair litafanyika hapa Zanzibar Februari 23 na 24, ambapo makampuni zaidi ya 105 kutoka nchi 25 na wadau wa uuzaji sekta ya utalii 365 watashiriki. Ingawa amesema pamoja na kuwepo kwa hiyo sheria nayo itafuatwa kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kwa hiyo promotion kama hizi za kuwakutanisha watu unahitaji kwanza kuwajua wako wapi, hasa mtu ambaye jumuiya ndani ya nchi yako anaamua wao kuunganisha nguvu. Sisi kama serikali tuhakikishe kwamba tuna ratibu na kuwekea mazingira mazuri, na ukishafanya vile manake wewe unaenda kufaidika. Kwa sisi kwa upande wetu kwamba faida yake hizi ni kwamba mkutano huu unaenda kuwakutanisha wadau.
Mwenyekiti ya Jumuiya ya Wawekezaji wa Utalii Zanzibar ZATI Rahim Balo ametaja maudhui ya tamasha hilo na faida itakayopatikana, huku mkurugenzi wa tamasha hilo la Kili Fair kupitia taasisi ya Z Summit ambayo ndio anaandaa tamasha hilo Dominic Shaw amesema hivi sasa Zanzibar ni moja ya kisiwa kinachohitajika katika sekta ya utalii kimataifa, na ndio maana Zanzibar imechaguliwa kufanyika kwa tamasha hilo la siku mbili.
Kuwakusanyisha na kuja katika eneo moja ili kujadili na kuweza kuiuza Zanzibar. Kwa hivyo tusitoke nje tukaenda tukasema kwamba wamebaguana, wamechaguana. Sio lengo. Lengo ni kwamba kuwaleta watoa huduma na wanunuzi wa huduma. Hii value chain ambayo itakuja zaidi kwa wananchi itatokana na wale wanaotoa huduma hapa Zanzibar.
Watu tofauti huko duniani kwamba Zanzibar ina kitu gani. Kwa topiki ama mazungumzo yatakuwa yanaendelea siku hizi zote mbili hapa ni kwa ajili ya Zanzibar, na kutakuwa na workshop, kutakuwa na B2B ambao ni section ya wao wadau kuongea ama kuja pamoja kwa ajili ya kufanya biashara.
Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Asante sana Faruk kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Kipika katika halmashauri ya mji wa Mbinga mkoani Ruvuma wameiomba serikali kukamilisha haraka ujenzi wa zahanati yao ili waweze kuondokana na adha wanayoipata hususan kwa wajawazito na watoto ya kufuata huduma za matibabu umbali mrefu. Mwandishi wetu Emmanuel Msigwa ana taarifa zaidi kutoka Mbinga mkoani Ruvuma.
Wakizungumza na ITV katika zahanati hiyo ya Kipika kata ya Matarawe ya halmashauri ya mji wa Mbinga mkoani Ruvuma, baadhi ya wananchi hao pamoja na kuiomba serikali kukamilisha haraka ujenzi wa zahanati hiyo, lakini pia wanaeleza adha wanazozipata kwa sasa kupata huduma za afya.
Tutaishukuru serikali kama hizo pesa tutapata ili tumalizie hili zahanati itusaidie wanawake na watoto wetu. Tunapata shida kutoka huku kwetu Matarawe mpaka hospitali ya wilaya Mbuyula, lakini serikali ikitusaidia hapa patakuwa jirani.
Jambo la msingi sasa hivi serikali naomba itufanyie ni uharakishwaji wa ujenzi wa choo na shimo la taka, shimo la ile wanaita kichoma taka na shimo la kondo la mama. Nitoe rai kwa serikali kwamba tunahitaji hivyo vitu mapema kwa sababu tayari wananchi wanahitaji huduma hii haraka iwezekanavyo.
Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Mbinga mkoani humo Daktari Maximo Magema anataja gharama zitakazotumika hadi kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hiyo ya Kipika.
Jengo letu hili zahanati ya kata Matarawe mpaka sasa limejengwa kwa thamani ya milioni 63 na laki 2, lakini mpaka kukamilika litatumia gharama ya milioni 92.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bi Grace Quintin anaeleza mikakati walionayo ya kujenga nyumba za watumishi kila ilipojengwa zahanati, hospitali ama vituo vya afya.
Mkakati wetu ni kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi katika vituo vya afya pamoja na zahanati zinazoendelea kujengwa ili kuweza kurahisisha huduma kwa wananchi.
Nikiripoti kutoka katika zahanati ya kata ya Matarawe iliyopo katika mtaa wa Kipika, halmashauri ya mji wa Mbinga mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.
Asante sana Msigwa. Wananchi wa kijiji cha Ndapata kata ya Mlembwe halmashauri ya wilaya ya Liwale mkoani Lindi wameomba serikali kuwasaidia kuwaondoa wanyama wakali aina ya tembo ambao wamekuwa wakiwasumbua kwa kula mazao yao shambani, wakati tegemeo lao ni kuvuna mazao hayo. Mwanahabari wetu Fatma Maumba anaripoti kutoka mkoani Lindi.
Ombi hilo limetolewa mbele ya mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainabu Telack alipokuwa anazungumza na wananchi hao wa kijiji hicho.
Adha manake kuhusu tembo kwamba adha yake kwamba usiku tunapata nayo tabu sana pale panapokuwa jua, baada ya kutipia tu ulinzi wake unakuwa mkubwa. Yani tatizo sana. Kama mimi mwenyewe juzi manake walitoka kunifukuza katika pembe hii na nikaelekea nyumbani.
Kuhusiana na wanyama waharibifu wa mazao hususan tembo, kiboko na hawa wenyewe hutokea. Tembo wakati mwingine anaweza akatokea hata kama mchana, mara chache sana kiboko kutokea nyakati za usiku, za mchana. Sasa wote mara zote wanatumia nyakati za usiku, kwa tunajihatarisha maisha katika kwenda kuwasogeza wale wanyama kama tunavyojua tembo ama pia hata kiboko.
Akizungumza na wananchi hao, mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainabu Telack hapa anawatoa hofu wananchi juu ya wanyama wakali aina ya tembo. Nini serikali inaenda kufanya ili kukabiliana na wanyama hawa?
Huo na kwa sababu mkoa wetu maeneo mengi yamepatikana na hifadhi, hiyo changamoto tunaiona, lakini serikali imefanya kazi kubwa sana ya kufunga GPS kwenye tembo, na hilo zoezi linaendelea. Hivi ninavyozungumza, kuna maeneo ambayo wanafunga, wako Nachingwea wanaendelea. Kwa hiyo watafika huku pia, watawaweka, kila kundi litafungwa GPS. Kwa hiyo wakiwa ofisini wanajua kabisa kwamba kuna kundi linasogea kwenye kijiji, kwa hiyo ni rahisi kuja kulifanyia kazi. Lakini la pili ndio hilo la kutengeneza kikundi ambacho kitashirikiana na wao wahifadhi kuhakikisha kwamba mnapata taaluma, lakini mnapata vitendea kazi kwa ajili ya kuweza kuwasukuma.
Wizara ya Madini imemaliza mgogoro wa miaka 7 wa wachimbaji wadogo wa chumvi katika bonde la Mto Ruchugi, kijiji cha Chakulu, kata ya Uvinza, wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ambao wamekuwa wakilumbana na kugombea ardhi wanaoimiliki kwa leseni mbili tofauti na hivyo kuhatarisha amani. Kutoka wilayani Uvinza mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo na taarifa zaidi.
Viongozi wa eneo hilo kutoka vikundi vya Tukome Group na Kinyo Farmers wameeleza mzizi wa mgogoro huo.
Ikaonekana kwenye ramani
Lile shimo mstari wao umekata katikati na wakwetu umepita katikati. Kwa hiyo lile shimo tuna share. Kwa hiyo wao upande huu, sisi upande huu. Tukasema bana, msituingize kwenye matatizo nyewe watu wa madini. Awali tulikuwa tunawalipa hawa, tulikuwa tunaishi kwa amani. Leo tumepata leseni ili zile kodi zilizokuwa tunawalipa wao tuilipe serikali, imekuwa haya, inakuwaje? Pale ilileta mvutano mkubwa, mwafaka kupatikana.
Kwa hali hiyo, mheshimiwa, lengo lao hawa wanahitaji utawala wa eneo hili. Kumbe ukiangalia hata hii leseni yao na ardhi, kilichotangulia ni ardhi. Lakini hata hivyo sisi tukasema hivyo hamna shida, hii eneo lote tuliichukua kwa ajili ya watu, hatuwezi kusema tu msifanye kazi.
Afisa madini mkazi katika mkoa wa Kigoma, Mhandisi Pius Lobe,
Ni wakati tu sasa ya kukubaliana tu kama hawa hawana shida, hawa watu wa Kinyo Farmers wanatakiwa watambue kwamba kweli sawa wana ardhi, lakini pamoja na kwamba ardhi kwenye swala la leseni kwenye hilo eneo hilo ambalo walishawahi hao wenzenu, ile haki ya haki madini tayari walishatangulia. Kwa hiyo kinachotakiwa wao, kwa sababu wanatambulishwa kwamba wana ardhi, basi na hawa Tukome wanatakiwa wao wajue hilo. Kwa hiyo ni swala la kufikia tu mwafaka kwamba mkubaliane namna ya kupata ridhaa ya maandishi
kwamba hapa panahitaji uwekezaji, serikali iweke fedha, sio tu kutegemea kisima ambacho kimevumbuliwa na mtu miaka 47 iliyopita. Pachimbwe kisima, serikali ulete fedha.
Akihitimisha majadiliano hayo ya pande mbili ambazo zimekuwa katika mgogoro, naibu waziri wa madini Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa ameziagiza Tume ya Madini, Taasisi ya Utafiti wa Madini GST na STAMICO kufika katika eneo hilo ili kufanya utafiti wa sehemu sahihi ya kuchimba visima vya chumvi.
Mkae na hawa ndugu, mtengeneze mkataba mrahisi wa makubaliano ya jinsi ya kuendelea kushirikiana katika uchimbaji huu ili leseni hii isifungwe, isisimamishe uzalishaji ambao nimeambiwa umeshaajiri watu zaidi ya 32. Kwa hiyo mkae mtengeneze mkataba, na mkataba huo tuletewe na sisi wizarani tuje tuupitie, lakini mjue kwamba ni mkataba wa muda wa mpito wakati tunatafuta njia mbadala ya uzalishaji kuendelea hapa.
Kutoka kijiji cha Ruchugi, kata ya Uvinza, wilayani Uvinza, mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo, ITV.
Asante sana Deo kwa taarifa hiyo. Mamia ya wavuvi katika mwambao wa Ziwa Nyasa mkoani Ruvuma kwenye kata ya Litui ambao uhai wao umekuwa hatarini kutokana na kupata ajali za mara kwa mara kufuatia matumizi ya mitumbwi ya kienyeji wamepata matumaini mapya baada ya shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa kuwapatia boti 4 na injini za kisasa za uvuvi. Mwanahabari wetu Alfani Lihundi anaripoti kutoka Nyasa mkoani Ruvuma.
Adha wanayopata wavuvi hao ambao hivi karibuni nadaiwa zaidi ya wavuvi 14 wamenusurika kifo baada ya chombo chao kupinduka ziwani, wanaeleza faraja yao baada ya kupatiwa boti hizo.
Wanatumia mitumbwi yani mitumbwi uvuvi wa kizamani sana. Sasa hivi tunashukuru hili shirika limetusaidia, limetuletea maboti haya ambayo yanatusaidia hata kwenda mbali, tuna uhakika wa kufanya ile kazi.
Palikuwa pametokea na tatizo la upepo, kwa hiyo boti letu kutokana na ushirikiano tulienda kuwaokoa, tukawa tumewaokoa, na hata hivi vijiji vya jirani wanategemea hata pale wanapopata tatizo ni rahisi kutupigia simu ili waweze kupata vyombo vyetu tuweze kuwasaidia.
Afisa uvuvi wilaya ya Nyasa Austin Nombo pamoja na diwani wa kata ya Litui Benjamin Maena wanaeleza hali ilivyo katika eneo hilo, huku wakishukuru UNDP kwa kusikia kilio cha wavuvi hao.
Wakifika kule maji marefu wanakutana na upepo mkali, muda mwingine mvua zinanyesha zinaambatana na upepo, kwa hiyo wanashindwa jinsi ya kujikwamua kufika nchi kavu, unakuta wanamwagika na upepo, wanakufa. Na kila mwaka lazima Ziwa Nyasa lipoteze watu, lipoteze wavuvi kadhaa. Baada ya shirika NENI kutoa vifaa hivi, vimewasaidia kwa kiasi kikubwa sana watu wa Litui, kwa sababu hata siku ambapo vimekuja hivi vifaa vilisaidia kuokoa watu kama 14 ambapo tayari ilikuwa ni hatari kwa kupoteza maisha yao.
Kwa hiyo swala la mitumbwi lilikuwa na hasara kwenye vitu viwili. La kwanza kwenye swala la uhai, watu wakifanya hizi shughuli za uvuvi wanaenda mbali, na mwisho wa siku ziwa linavyobadilika hali ya hewa, Tunajikuta tunapoteza wananchi wetu wengi sana.
Wadau wa maendeleo walioshirikiana na UNDP katika kufanikisha mpango huo kutoka shirika la Mimute Women Organization wakiongozwa na mkurugenzi wao Bilozi Njiro wanaeleza lengo la mpango huo.
Ambazo kupitia mradi huo wamenufaika kupata boti nne, ambaye moja ni hii hapa ambayo tumetembea na tumefurahi kutembelea kwenye ziwa Nyasa. Wananchi wamepata mafanikio kupitia boti hizi, wameweza kupata chombo ambacho kinaweza kuwasaidia, na baada ya kuzindua ikatokea ajali na wameweza kuwaokoa wananchi kupitia hii boti. Kwa hiyo tumeona kwa kweli ni mafanikio makubwa.
Na mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba leo ndio ile siku ya jackpot ya mchezo Super ambapo shilingi milioni 5 zitatolewa. Ili kushiriki mchezo Super, mtazamaji, ni rahisi sana. Cha kufanya ni kutuma shilingi 1000 kwenda kwa namba za kampuni ambayo ni 222223 na kumbukumbu namba 777 au neno ITV. Shiriki sasa, huenda bahati ikawa yako leo. Draw ya jackpot ya mchezo Super itachezeshwa saa 3:20 hapa hapa ITV. Mtazamaji, sasa tuende kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea, miongoni mwa habari tutakazokuwa nazo ni pamoja na serikali yaagiza kukamatwa watu wanaouza madini feki nchini. Na maboresho katika sekta ya elimu yafanywa katika mikoa mbalimbali nchini.
Khalid Msabaha hapa, wananiita the point guard, mkali wa rebounds. Lakini hii ni Februari, ina mambo mengi, siku ya wapendanao. Lakini sisi katika michezo tunasema ni mwezi uliobize. Wenyewe wanasema lazima ushinde nyumbani, ugenini kuna mengi. Unajua ni nini? Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7:30 mchana mpaka saa 10 jioni tukutane kambi ya michezo.
Kambi ya michezo.
E bwana, kuna mambo makubwa mawili ambayo hupaswi kabisa kuyachukulia poa. La kwanza ni pumzi ya uhai unayovuta. Wow.
Na la pili ni nafasi ya kuibuka na ushindi wa milioni 5 kila siku hapa ITV. Cha kufanya ni rahisi sana. Chukua simu yako ya mkononi na uende kwenye menyu ya kufanya malipo. Kama wewe ni mtumiaji wa Vodacom, Halotel, Airtel pamoja na Tigo, wala shilingi 1000 yako tu unaituma kupitia nambari ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba unaweka neno ITV au unaweza ukaweka 777.
Na upate nafasi ya kuondoka na usupa wa hadi milioni 5 leo hii. Usupa huu ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hello! Najua una mipango mingi ambayo umejiwekea mwaka huu lazima uifanikishe, lakini unawaza nitaifanikishaje? Usiwaze. Chukua simu yako na buku lako, halafu nisikilize mimi kwa makini. Unaweza kujishindia hadi milioni 1.5 kwenye The Best Show pamoja na taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Pili, milioni 5 kutoka kwenye Super Jackpot kila Jumapili hapa ITV. La tatu na kubwa zaidi ni Mtonyo Plus. Mamilionea zaidi ya 10 kupatikana kila mwisho wa mwezi. Ni rahisi sana. Kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, Vodacom, Airtel pamoja na Tigo, weka shilingi 1000 yako kupitia nambari ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba weka neno ITV au 777. Mwaka huu lazima mipango itimie na Mtonyo Plus.
Mlango kutabasamu yataka mpango, ukiruka ukuta basi mazito utakuta. Ni pasi teketeke dukari nyingi, kila Jumatatu kuanzia saa 7 mpaka saa 10 kupitia kambi ya michezo ya Radio 1.
Kambi ya michezo.
Kuwa wa kwanza kupata habari za kila aina kupitia chaneli yetu ya YouTube ITV Tanzania. Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kagera, naitwa Gibson Mika.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mara, mkoa wenye mandhari safi kabisa ya Ziwa Victoria. Jina langu ni Jacqueline Masinde.
Kutoka hapa Ngorongoro mkoani Arusha, Halfani Lihundi.
Nikiripoti kutoka katika bandari mpya ya Karema iliyoko wilayani Tanganyika mkoani Katavi, naitwa Zilpa Joseph.
Kutoka hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli.
Kauli mbiu ya mkoa huu ni Geita dhahabu, utajiri na heshima. Kutoka hapa makao makuu ya mkoa wa Geita, Basil Elias, ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Khalidi Msabaha hapa, wananiita the point guard, mkali wa rebounds. Lakini hii ni Februari, ina mambo mengi, siku ya wapendanao. Lakini sisi katika michezo tunasema ni mwezi uliobize. Wenyewe wanasema lazima ushinde nyumbani, ugenini kuna mengi. Unajua ni nini? Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7:30 mchana mpaka saa 10 jioni tukutane kambi ya michezo.
Kambi ya michezo.
Habari za saa,
Jiji letu,
hapa na pale.
Habari saa 2 na saa 5 usiku. Habari hizo zote unazipata mubashara kupitia Facebook
at ITV Tanzania ITV Tanzania.
na YouTube Zote ni kiganjani mwako, kompyuta na kompyuta mpakato.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Ukipita kwenye mlango kutabasamu yataka mpango, ukiruka ukuta basi mazito utakuta. Ni pasi teketeke dukari nyingi, kila Jumatatu kuanzia saa 7 mpaka saa 10 kupitia kambi ya michezo ya Radio 1.
Kambi ya michezo.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Nikiripoti kutoka hapa eneo la soko kuu, halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, mimi ni Prosper Mfugale.
Kutoka hapa katika makao makuu ya ofisi za mkoa wa Rukwa zilizopo hapa katika manispaa Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, mimi ni Baraka Lusajo.
Kutoka eneo la manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul.
Nikiripoti kutoka hapa Babati yalipo makao makuu ya mkoa huu wa Manyara wenye halmashauri 7 na wilaya 5. Mimi ni Charles Masanyika.
Kutoka hapa katika ofisi za makao makuu ya mkoa wa Pwani, mkoa ambao unatajwa kuwa na viwanda vingi vya kati, vidogo na vikubwa kwa hapa nchini. Ni mimi Fortuna Suleiman wa ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Hello! Najua una mipango mingi ambayo umejiwekea mwaka huu lazima uifanikishe, lakini unawaza nitaifanikishaje? Usiwaze. Chukua simu yako na buku lako halafu nisikilize mimi kwa makini. Unaweza kujishindia hadi milioni 1.5 kwenye The Best Show pamoja na taarifa ya habari ya saa 2 usiku 23. Kumbukumbu namba weka neno ITV au 777. Mwaka huu lazima mipango itimie na Mtonyo Plus.
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka mkoani Songwe, naitwa Diu Kimwasmwiko.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi.
Nikiripoti kutoka
hadhara ya chama hicho Mbagala Zakhem.
Fedha hizo zilikwenda kwenye akaunti ya nani? Na wale ambao walihusika na kuchukua fedha hizo, hatua ziweze kuchukuliwa. Wengine tunaambiwa bado ni majaji kwenye mahakama zetu. Unawezaje kwenda mbele ya jaji ambaye alikuwa akipora mali za watu na kutegemea upate haki? Tunataka hatua zichukuliwe, watu hao waondoke kwenye ofisi za umma.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar na ambaye ni makamu wa kwanza wa rais Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman pamoja na mwenyekiti wake Mheshimiwa Juma Duni Haji wamesema
Kwa sababu ya kuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ndiyo tumeyafanya haya. Tumewafata, tumesema tatizo letu ni bahari, tujenge ndani ya bahari, na ndiyo maana tumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa. Mtayaona mengi, yatakuja mengi, lakini mwisho wa siku tutaivusha Tanzania kwenda upande wa pili wa bahari.
Mama Samia alipokuja kutuona, kutuambia kuruhusu mikutano ya hadhara, pia alituambia kwamba mabadiliko yale tunayoyataka yanakuja. Sisi kama chama tulisimama kidete muda wote kuyapigania. Sisi ndo tuliongoza maridhiano haya. Tulisimangwa, tukatukanwa, tukaitwa CCMB na kila majina, lakini kwa sababu ya hekima ya viongozi tukasimama imara.
Kufuatia kutolewa kwa hotuba mbalimbali ambazo zimetolewa na viongozi wa ACT, baadhi ya wananchi wanazungumziaje mikutano hii?
Mkutano bwana uko safi, is good, umejaza na vile vile tumefurahi baada ya kuona, tumefurahi kile tunachokihitaji kukisikia, tumekisikia leo. Tumesafisha mioyo yetu na siasa tumefungua kuanzia tangu sasa.
Na kama unavyojua Dar es Salaam ni ya zambarau, kwa sababu Dar es Salaam kilikuwa chama kile, sasa hivi ndio chama hiki sasa hivi ambacho ndio chenyewe katika mkoa wa Dar es Salaam, ACT Wazalendo.
Na watu wengine
Ni katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam ambapo ACT wamezindua rasmi mikutano yao. Nikiripoti kutoka Mbagala, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Asante sana Godfrey kwa taarifa hiyo. Serikali imepiga marufuku uuzwaji wa madini ya dhahabu nje ya masoko rasmi ya madini mkoani Geita kwa kuwa vitendo hivyo vinachangia ukwepaji wa kodi za serikali, utoroshwaji wa madini nje ya nchi, huku ikiagiza kukamatwa kwa watu wanaouza madini feki kwa kuwa vitendo hivyo vinaleta utapeli pamoja na kusababisha hasara kwa wachimbaji na wanunuzi wa madini. Basil Elias na taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amekagua mizani pamoja na uuzaji wakubwa wa dhahabu katika soko kuu la dhahabu mkoani Geita, akiagiza kukamatwa kwa uuzaji na wanunuzi wa madini nje ya masoko kwa kuwa wanaibia serikali.
Kwa mtu yoyote anayetaka kufanya biashara ya madini na hasa madini ya dhahabu ndani ya mkoa wetu wa Geita, hakuna sababu ya kubageni na kujadiliana kuuziana madini nje ya masoko yetu ya dhahabu. Ni wote wanatakiwa, ukitaka kununua dhahabu njoo kwenye soko au nenda kwenye vituo. Ukitaka kuuza dhahabu njoo hapa au nenda kwenye vituo. Hakuna sababu ya kuleta malalamiko kwa nini umetapeliwa wakati ambapo umetoa fedha.
Kuhusu madai ya wanunuzi wakubwa wa madini ya dhahabu kuchezea mizani na kushusha purity kwa lengo la kuibia serikali pamoja na wachimbaji.
Na la pili, kwa wauzaji wasikubali. Maadamu una karatasi ya serikali, kabla hujaenda kuuza kwa dira ulionyeshwa karatasi yako ikakwambia na purity kiasi fulani, ina kilo kiasi fulani. Ukienda kwa dira akakwambia imeshuka, unamwambia sasa mimi na wewe twende kwenye ofisi ya serikali ambako ni hapa hapa kwenye majengo yetu, kuna tume ya madini mle ndani, twende tupime na tuulete mzani wako tuweze kuangalia nani ambaye anamwibia mwenzake. La pili, nielekeze taasisi ya Weight and Measures, taasisi ya vipimo inayoshughulikia mizani, mara kwa mara wapite na kukagua kwa wale madila ambao kunakuwa na changamoto ya mizani kutamkwa tamko kwamba wanaibia wauzaji, wapite waangalie kama ni kweli kuna wizi.
Kaimu afisa madini mkoa wa Geita Yasinta Rogeyamu ameonyesha kidole wauzaji wa madini ya dhahabu feki kwa kuwa vitendo hivyo vinahujumu uchumi wa nchi, huku katibu tawala mkoa wa Geita Profesa Gadias Kiarara akiwataka wachimbaji wadogo kuchimba kwa kutumia teknolojia ili kuongeza uzalishaji.
Tunayo mizani ya kupima uzito pamoja na kupima ubora. Lengo ni kudhibiti ununuzi au kufanya biashara ya madini ambayo sio halisi na kudhibiti biashara haramu hiyo ya madini ambayo si madini halisi.
Hili ni kati ya masoko muhimu sana ya madini katika Afrika Mashariki na ya Kati, na tumeona kuna baadhi ya nchi zimekuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo hiyo ni juhudi kubwa zilizofanywa na serikali zetu, hasa serikali ya awamu ya sita, ambapo tunafahamu kwamba lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba ifikapo 2025 Sekta ya madini ichangie angalau 10% ya pato la taifa.
Kutoka hapa soko kuu la dhahabu mkoani Geita, Basil Elias, ITV.
Asante sana Basil. Kina mama wajasiriamali katika wilaya ya Ikungi mkoani Singida wametakiwa kutumia fursa ya mikopo ya 10% ya mapato ya halmashauri kwa makundi maalum inayotolewa kwa ajili ya kuongeza mitaji na kujikwamua kwenye hali ngumu ya maisha kwa kufanya biashara zenye uhakika. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbo anaripoti kutoka Ikungi mkoani Singida.
Wa halmashauri ya Ikungi Juma Mwanga amesema hayo kwenye uzinduzi rasmi wa soko la mboga mboga wilayani humo, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo Justice Kijazi hapa anaeleza dola milioni 5 zilizotolewa na KOICA katika mradi wa kuwawezesha akina mama kiuchumi katika wilaya mbili ya Ikungi mkoani Singida na Msalala mkoani Shinyanga.
Ipo sheria inachotaka tutoe mikopo kwa vikundi vya kina mama. Sasa ni waombe kina mama kupitia hili soko zuri la kisasa, ungeni vikundi kisajiliwe, fedha zipo halmashauri, noti zipo, tuko mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, madiwani, wataalamu wengine, tuwape fedha ile 10% ya kina mama.
Kupata fedha ni jambo moja, lakini kuhakikisha kwamba zile fedha zinaenda kutekeleza kilichokusudiwa ni jambo lingine. Nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeruhusu fedha hizi zifike Ikungi.
Akizindua kwanza rasmi soko hilo, afisa tawala wa wilaya Ikungi Dijovinson Ntangeki kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Thomas Apson hapa anatoa maelekezo.
Lakini milioni 100 hazitoshi kuendeleza soko lote. Mapato ambayo yanapatikana hapa yaendelee kuhudumia soko, yaendelee kuleta miundombinu mingine inayohitajika.
Awali meneja mkuu wa maendeleo kutoka TAHA Anton Chamanga waliosimamia ukarabati wa soko hilo hapa anaeleza kiasi cha fedha kilichotumika, huku wafanyabiashara nao kwa furaha walikuwa na haya kusema.
Ni shilingi milioni 82 ambazo zimetolewa na KOICA kupitia UN Women.
Soko hili litabadilisha maisha yetu kwa kutuongezea kipato, watoto wetu wataenda shule. Tunawashukuru sana halmashauri ya wilaya ya Ikungi kwa sababu wametuletea soko zuri sana.
Maboresho katika sekta ya elimu yameendelea kufanywa katika mikoa mbalimbali nchini ikiwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa, tathmini ya mitaala na udahili wa wanafunzi. Tupate taarifa zaidi.
Tuanzie na mkoani Manyara ambako mamia ya wananchi kata ya Bagara wilayani Babati mkoani humo wameshiriki kikamilifu ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Sawe ili kuwapunguzia wanafunzi adha ya kutembea umbali mrefu kwenda shule.
Yote haya kwa uwezo wetu sisi. Manake ni kwamba wananchi wangekamatana sana mpaka kufikia level hii, lakini imetusaidia kwa sababu wananchi wanachangia pasenti kidogo sana, tofauti na tungeanza msingi wenyewe mpaka kumaliza paa.
Madarasa haya yamejengwa na taasisi ya MCDO wakishirikiana na Livingstone Tanzania Trust ambayo iko huko Uingereza, tukishirikiana na wananchi wa Sawe na wadau wengine wa elimu.
Kwa hiyo MCDO na LTT, asanteni sana kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema asante sana kwa partnership ambayo tunayo kati yenu na sisi serikali, na tunaomba mashirikiano haya yaendelee kadri ambavyo vipaumbele vyenu na nyinyi vinaruhusu.
Mkoani Kagera, serikali imeshauriwa kuendelea kukataa na kuwachukulia hatua kali wamiliki wa shule, hasa zile za bweni ambazo walimu wake wanafundisha wanafunzi tamaduni za nje zinazokwenda kinyume na maadili ya Kitanzania.
Jinga tofautisha akaomba mtu mume na mtu mke. Sasa hayo ndiyo yanayoletwa siku hizi na watu wanaofikiri wana hekima, wana busara. Tuyakatae hayo, tuyakatae hayo. Tunaomba shule hii iwe mahali pa malezi bora.
Na shule zote ili ziweze kusonga mbele zinahitaji mkurugenzi mwenye upeo mkubwa, ambaye ametembea, ambaye anajali uwekezaji wake, ambaye anaweza kapima uwezo wa walimu.
Wamama tukichukua nafasi ya kulea watoto wetu kadiri sisi ambavyo tulivyopaka umri huu tulipofika, tumelea watoto wetu, tumelelewa sisi na sisi tunatakiwa kuwalea hivyo watoto.
Tukielekea mkoani Arusha, ukame wa muda mrefu unaoyakabili maeneo mengi ya wilaya ya Longido mkoani humo, ambayo asilimia kubwa ya wakazi wake ni wafugaji, umeanza kuleta mabadiliko chanya kwa upande wa elimu kutokana na wazazi wengi sasa kuwekeza kwenye elimu ya watoto baada ya kupungua kwa mifugo ambayo walilazimika kuwakatishia masomo ili kwenda kuichunga.
Shule hii imeondoa changamoto ya wanafunzi kwenda mbali, kwa sababu hapo awali walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita zaidi ya 7 hadi 10 kufikia shule ambaye ni shule mama, ambaye ni shule ya Gelai Bomba.
Na hii ni baada ya kuona kwamba maeneo haya ya Londolwa watoto hawaendi shule au wanatembea, wengine wanatembea mwendo mrefu kilomita kama 15 mpaka 20 kufuata shule nyingine ya kijiji jirani ambacho pia iko mbali sana.
Mkoani Mara, serikali imeagiza kuanza udahili kwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Mwalimu Julius Nyerere cha Kilimo, Sayansi na Teknolojia kilichopo wilayani Butiama mkoani humo baada ya wakufunzi wa chuo hicho kukaa zaidi ya miaka 13 bila kufundisha kutokana na chuo hicho kukosa wanafunzi.
Kwa vyovyote vile lazima chuo hiki kianze kusajili wanafunzi mwaka huu. Kwa sasa hii miguu miwili, swala la ufundishaji utaanza mwaka huu.
Mheshimiwa, tumepata maelekezo kutoka wizarani kwako kwamba ni lazima mwaka huu wanafunzi wadahiliwe, na katika kujitayarisha hivyo kulikuwa na shilingi 500 milioni zilizotengwa katika bajeti, na tumeweza pia kutengewa fedha kiasi kingine kutoka wizarani kwako, na haya yafanyike kwa njia ya force account.
Mkoani Mwanza, waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda amesema serikali imesisitiza kuendelea kufanya uchunguzi na kuchukua hatua ikiwezekana kuzifuta shule 4 zilizofanya udanganyifu katika mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2022 na kusababisha baraza la mitihani kuzuia na kufuta matokeo ya zaidi ya wanafunzi 300 waliokuwa wakisoma katika shule hizo.
Cornelius Kinondoni, Dar es Salaam, Twibok iko Serengeti Mara, Mnemonic Academy iko Zanzibar na Kafa iliyoko hapa Mwanza. Hizi shule hizi tuna sababu za kuamini kwamba ziwekwe chini ya uangalizi wa haraka sana. Ukiacha kufungia kama vituo vya mtihani tu, uchunguzi wa haraka, kamishna ana mamlaka ya kuzifutilia mbali kama shule. Watu wazazi wajiulize kama wana watoto wao kule, kwa sababu sisi tukishafanya maamuzi wakati mwingine kwa kweli maumivu yanakuja kuangukia watu ambao hawahusiki. Mtoto wako yuko pale tayari, afu unaambiwa shule tena sio shule, unaanza kuhangaika. Ni vizuri nitoe tahadhari hiyo.
Wazazi tukapate muda wa kuongea na watoto wetu. Kuna mambo ya hatari sana yanafanyika huko kwenye mashule. Ninakuombeni, na mzazi ukiona kuna ushiriki wa aina yoyote wa mwalimu katika ukatili wa kijinsia wa watoto, nakuombeni sana, ama muende dawati, ama muende kwa afisa elimu, idara ya elimu ya mkoa, ama njooni kwangu mwenyewe.
Tumehangaika sana, tumeteseka sana kwa ajili ya hawa watoto, wengine sio wa kwetu. Nimemsomesha kwa shida mpaka imefika hiyo hatua. Nilitegemea nitapata majibu mazuri na wala sikutegemea kama mwanangu angeliweza kufanyiwa udanganyifu au yeye pia amefanya udanganyifu.
Ikumbukwe kwamba Februari 5 mwaka huu zaidi ya wazazi 100 wa wanafunzi waliokuwa wakisoma katika shule ya sekondari Takafa jijini Mwanza waliandamana katika shule hiyo wakishinikiza kupatiwa maelezo ya kuzuiwa kwa matokeo ya wanafunzi 140 na kuiomba serikali kuingilia kati swala hilo.
Mtazamaji, sasa tuelekee mkoani Arusha ambapo viongozi na watendaji wa mitaa mkoani Arusha wametakiwa kutoa taarifa za watoto wenye mahitaji maalum wanaofichwa na wazazi wao ili waweze kupatiwa haki zao za msingi ikiwemo ya kupata elimu. Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Changamoto hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru Bwana Ojung Salekwa baada ya kutembelea moja ya familia za watoto wenye mahitaji maalum ambazo hazikubahatika kupata elimu.
Tuwatie moyo kwamba wachukulie kwamba ulemavu unapimwa.
Kwamba umempata yule mtoto, utakavyodili vizuri na yule mtoto ndivyo ambavyo Mungu atakupa watoto wengine wazuri. Kwa hiyo naamini kwamba si kosa la mtu yeyote, inatokea kwenye maisha na ndio maisha yetu. Tiane moyo, tusonge mbele. Kwa kweli hatuwezi kuwatimizia mahitaji yao, lakini angalau kuonyesha ule moyo wa upendo. Hata kufika hapa ni tayari wameshapata moyo kwamba hatuko peke yetu.
Mama wa familia yenye watoto hao wanne wenye mahitaji maalum, Bi Teresia Ezekiel, anaelezea changamoto zinazomkabili na zilizopelekea watoto wake kukosa elimu.
Changamoto ambayo napata watoto hakuna anayeenda shule, ni huyo mmoja tu ambaye ameoa ndiye ameenda shule na amemaliza sekondari akaja kuoa. Sasa hivi wale walemavu wanakaa tu nyumbani, na naomba serikali msaada kunisaidia kunisomesha hata angalau watoto wawili.
Upande wao baadhi ya wananchi nao wakaelezea umuhimu wa watoto wenye mahitaji maalum kuwezeshwa kupata elimu.
Pia makanisa, pia wazazi, majirani, tujue kwamba watoto hao ni wa kwetu, sio familia peke yake, ni wa kwetu sisi sote. Tuungane pamoja na pia tuweze kutoa elimu pia kwa jamii zingine ambazo pia labda watoto wao wanaweza kuwaficha, lakini sisi kama sisi tujue kwamba hapa ni mahali ambapo Mungu pia yupo.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kitaifa na kimataifa kuweka mazingira ya kuwawezesha watoto wenye mahitaji maalum kupata elimu, bado wengi wanaendelea kufichwa majumbani na wazazi wao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya umaskini na pia mila potofu.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Mlango, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo nchini Kenya, baada ya watu watatu kuuawa kwa kupigwa risasi na wavamizi waliokuwa wamejihami. Duncan Maicha anaripoti kutoka Kenya.
Huku maafisa wa jeshi la Kenya KDF wakiendelea kuwatafuta wavamizi kutoka kaunti sita za bonde la Ufa, wavamizi kutoka kaunti jirani ya Samburu wamewaua watu watatu, huku makabiliano kati ya wafugaji kutoka kaunti za Isiolo na Samburu kuhusu malisho na maji yakizidi.
Sisi hapa nimekuwa solota. Solota. Hata solota hii hata mimi hawezi jua namna. Mimi umri yangu bado ona kitu kama hiyo. Mahali kwa serikali kila siku watu tano, watu sita na hakuna hatia ameshukuliwa. Na katika sisi Msomali serikali kwetu wanasema mtu kidogo ikifanya kitu mtoto wanasema ni Al-Shabaab. Na watu wanabeba silaha kubwa kubwa alafu wanamaliza watu wetu na achukue hatia.
Wakazi kutoka kaunti ya Isiolo wakiongozwa na Osman Sharif Abukar wakiwashtumu maafisa wa polisi kwa kile wanadai ni kutelekeza majukumu yao na kujikokota kufika eneo la tukio walipojulishwa.
Laani ile kitendo ilitokea Mlango area ward ya Burat, na kila mara tunafanya mkutano ya amani na ile juhudi viongozi wanafanya ni chache.
Haya yanajiri huku jeshi la KDF likiendelea kuwasaka wavamizi katika kaunti nyingine za Baringo, Elgeyo Marakwet, Samburu, West Pokot, Laikipia na Turkana, ambapo mamia ya maafisa wa polisi na wananchi wameuawa kutokana na visa vya ujambazi.
Na baadhi ya wananchi wamejibu swali la kipima joto ambalo lilihoji migogoro ya ardhi kuendelea licha ya vijiji kupewa mamlaka ya kupanga matumizi bora ya ardhi. Je, mamlaka zinasimamia ipasavyo sheria zilizowekwa? Tutazame wale waliochangia kupitia mitandao ya Facebook na Twitter. Tukianza na ukurasa wa Facebook, tunaye Matikiti Mohamed kutoka Mtwara, anasema hapana, mamlaka hazisimamii ipasavyo sheria zilizowekwa, kwani uonevu umekithiri katika migogoro ya ardhi nchini. Katika ukurasa wa Twitter tunaye Boniface Mashimba kutoka Moro mjini, anasema hapana, bado kuna changamoto, mamlaka husika watendaji kazi wake hawako makini. Mtazamaji, asante sana kwa watu waliotuandikia, na wewe pia una nafasi ya kufanya hivyo, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaungana na Amri Masare kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Tafadhali endelea kuichagua ITV.
What is this?
Katika kuendelea kukupa habari za kina na uhakika, ITV na kutambulisha waandishi wake wanaopatikana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wakikuletea kila tukio linalotokea ndani ya saa 24, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi na miezi 12 ya mwaka.
Kutoka mkoani Songwe, naitwa Diu Kimwasmwiko.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, Beres China.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Bwana, kuna mambo makubwa mawili ambayo hupaswi kabisa kuyachukulia poa. La kwanza ni pumzi ya uhai unayovuta. Wow.
Na la pili ni nafasi ya kuibuka na ushindi wa milioni 5 kila siku hapa ITV. Cha kufanya ni rahisi sana. Chukua simu yako ya mkononi na uende kwenye menyu ya kufanya malipo. Kama wewe ni mtumiaji wa Vodacom, Halotel, Airtel pamoja na Tigo, wala shilingi 1000 yako tu unaituma kupitia nambari ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba unaweka neno ITV au unaweza ukaweka 777.
Na upate nafasi ya kuondoka na usupa wa hadi milioni 5 leo hii. Usupa huu ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Khalidi Msabaha hapa, wananiita the point guard, mkali wa rebounds. Lakini hii ni Februari, ina mambo mengi, siku ya wapendanao. Lakini sisi katika michezo tunasema ni mwezi uliobize. Wenyewe wanasema lazima ushinde nyumbani, ugenini kuna mengi. Unajua ni nini? Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7:30 mchana mpaka saa 10 jioni tukutane kambi ya michezo.
Kambi ya michezo. Bwana, kuna mambo makubwa mawili ambayo hupaswi kabisa kuyachukulia poa. La kwanza ni pumzi ya uhai unayovuta. Wow.
Na la pili ni nafasi ya kuibuka na ushindi wa milioni 5 kila siku hapa ITV. Cha kufanya ni rahisi sana. Chukua simu yako ya mkononi na uende kwenye menyu ya kufanya malipo. Kama wewe ni mtumiaji wa Vodacom, Halotel, Airtel pamoja na Tigo, wala shilingi 1000 yako tu unaituma kupitia nambari ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba unaweka neno ITV au unaweza ukaweka 777.
Na upate nafasi ya kuondoka na usupa wa hadi milioni 5 leo hii. Usupa huu ni kwa wale wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hello! Najua una mipango mingi ambayo umejiwekea mwaka huu lazima uifanikishe, lakini unawaza nitaifanikishaje? Usiwaze. Chukua simu yako na buku lako, halafu nisikilize mimi kwa makini. Unaweza kujishindia hadi milioni 1.5 kwenye The Best Show pamoja na taarifa ya habari ya saa 2 usiku. Pili, milioni 5 kutoka kwenye Super Jackpot kila Jumapili hapa ITV. La tatu na kubwa zaidi ni Mtonyo Plus. Mamilionea zaidi ya 10 kupatikana kila mwisho wa mwezi. Ni rahisi sana. Kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, Vodacom, Airtel pamoja na Tigo, weka shilingi 1000 yako kupitia nambari ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba weka neno ITV au 777. Mwaka huu lazima mipango itimie na Mtonyo Plus.
Ukipita kwenye mlango kutabasamu yataka mpango, ukiruka ukuta basi mazito utakuta.
Karibu tena mtazamaji wa ITV katika taarifa yetu ya habari, na sasa ni wakati mzuri wa kuangazia yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Na kuelekea dimbani na kwa mwanamichezo Amri Masari, nikwambia mtazamaji, karibu ungana nami. Dakika za nyongeza hivi sasa katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akiwa mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya TP Mazembe Englebert katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kennedy Musonda na Mudathir Yahya wakiipatia Yanga mabao ya kuongoza mpaka sasa, goli moja la TP Mazembe likifungwa na Ngonga. Hapo jana timu ya Simba ilishuka dimbani na kufungwa bao 3-0, ambapo waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Pindi Chana amewasihi wachezaji wa Simba kutokata tamaa mara baada ya kupoteza mchezo wa jana.
Msivunjike moyo, msivunjike moyo. Safari ijayo tunamshukuru Mungu, mambo yatakwenda vizuri. Leo matokeo tumeyaona wote, lakini msivunjike moyo. Hapo tunaendelea kusonga mbele. Tunaendelea kusonga mbele. Tuko pamoja. Simba oye! Yaani tumekuja kuwatia moyo, mko vizuri, mmecheza vizuri na taifa, serikali iko pamoja na nyinyi. Serikali iko pamoja na nyinyi na tunaendelea kukarabati viwanja kama ilivyo kawaida yetu na kama ilivyo ada. Hata huu uwanja wetu wa hapa tutakuendelea kukarabati.
Na jana Simba walishindwa kuchukua hela ya mama ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania milioni 5 kwa kila goli ambazo aliahidi. Leo Yanga wataondoka na milioni 10 kama mpira utamalizika wakiwa na goli hizo mbili. Kwingineko ni mashindano ya mchezo wa kuogelea ya Talis ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 25 na 26 katika bwawa la kuogelea la shule IST Masaki, huku timu kutoka Uganda ikialikwa kwenye mashindano hayo ambapo waogeleaji watapambana kuogelea kwa mitindo ya aina zote.
Tutashindanisha staili zote tano, yani kwa maana ya freestyle, butterfly, backstroke na breaststroke pamoja na individual medley. Zote ni miongoni mwa style ambazo zitashindaniwa kwenye mashindano haya, na tunategemea umri wa miaka 13, 14, 15, 16 kuwa na ushindani mkubwa sana mwaka huu.
Mashindano ya Talas yanaendelea vizuri. Yatafanyika tarehe 25, 26 pale IST Masaki, na maandalizi yanaendelea vizuri. Watoto wa kwetu wenyewe wana train vizuri.
Za nyongeza Tuisila Kisinda anaipatia Yanga bao la tatu katika mchezo ambao unaendelea katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga 3 TP Mazembe 1. Mkazi wa jijini Dar es Salaam Junior John amefanikiwa kugonga kilele cha ushindi wa bahati nasibu ya Biko baada ya kushinda shilingi 100,000 kutoka kwenye draw za papo kwa hapo zinazofanyika kila baada ya dakika 5.
Jamani, Biko mimi mwanzo nilikuwa siamini kabisa kwa mnaweza kucheza Biko ukala hela yoyote, umeona? Lakini nimekuja kuamini baada ya kushiriki mchezo wa Biko na nikala na nikashinda, umeona? Kile itwapo leo, kila siku mimi waga nacheza Biko na namshukuru Mungu waga nafanikiwa kila nikicheza.
Wa wachezaji wa kimataifa wa kulipwa katika msimu mpya wa ligi kuu ya cricket hapa nchini umeongeza ushindani, huku timu zilizopanda msimu huu zikiwa na lengo la kuhakikisha zinabaki ndani ya ligi hiyo.
Malengo kwanza tuweze kubaki katika division A. Lazima tunaenda step by step. Kwa sababu tumeshinda mechi moja imetupa kidogo morali, lakini tunajua pia kwenda mbele huko barabara kidogo ni ngumu. Lakini hatukati tamaa, tunaingia katika kila mechi kwa ajili ya kwenda kushinda, na tutaangalia sisi kwa upande wetu tunataka tutoe effort yetu yote katika mchezo. Baadaye matokeo yapo katika mikono ya Mwenyezi Mungu.
Sisi malengo yetu ni kushinda kwa sababu tushafungwa sana nusu finals nyingi sana, finali nyingi sana, especially hiyo 50 over hatujawahi kushinda. Kwa hiyo sisi malengo yetu makubwa ni kushinda hiyo 50 overs match.
Malizika kati ya Yanga na TP Mazembe, Yanga wakishinda goli 3-1, magoli ya Kennedy Musonda katika dakika 7 na dakika 11, Mudathir Yahya na dakika za nyongeza 92, Tuisila Kisinda akipatia bao la tatu. Hivyo Gerson Msigwa ambaye ameingia uwanjani akiwa na mfuko wa fedha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, milioni 15 zinabaki kwa Yanga ambao ameshinda hii leo. Mwisho wa habari za michezo, na nikukumbushe tu kwamba saa 3:20 leo mchezo super ni jackpot kubwa ile, unaweza kucheza sasa na ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 15. Mwisho wa habari za michezo kwa Koda na Madai kuhitimisha habari siku huu.
Amri, Yanga leo watalala vizuri sana.
Naam. Ya kikweli sio Yanga tu, Tanzania italala vizuri, maana jana tulifungwa 3-0, leo walau sio haba tumelipa kisasi kwa 3-1.
Asante sana Amri.
Asante, uwe na usiku wenye kheri na baraka tele Odana.
Na kwako pia.
Amin.
Na mtazamaji, karibu sasa katika swali la kipima joto ambapo leo linahoji jamii zinazoshindwa kudhibiti tembo waharibifu, je, hazijapewa elimu ya kukabiliana na wanyama hao? Na kabla ya kukamilisha taarifa hii ya habari, hapa tena muktasari wake. Majangili wanne wakamatwa na nyara za serikali mkoani Kagera. Mwanamke auawa kwa kunyweshwa kinachosadikiwa kuwa sumu kwa mganga wa kienyeji. Na katika michezo, licha ya kipigo cha Simba hapo jana, waziri wa michezo awataka wachezaji kutokata tamaa. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kwa usiku huu. Taarifa nyingine ya habari ni hapo kesho saa 12 kamili asubuhi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hii kukufikia, mimi ni Odana Madai. Asante sana kwa kutazama. Tafadhali endelea kubaki na ITV. Kipindi maalum kutoka Biko kinafuata.